Rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi wa man walah, ma ba'd. Fayaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala: idh qalat almalaikatu ya Maryam inna Allaha yubashshiruki bikalimatin minhu ismuhu almasihu Isa ibn Maryam wajihan fi dunya wal akhirati wa min almuqarrabin wa yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahla wa min as-salihin. Ayuha al-ikhwa al-afadil, juma lililopita tulimzungumzia Sayyiduna Isa ibn Maryam, na kumzungumzia Sayyiduna Isa ni kuangalia baadhi aljawanib, kwa sababu Qur'ani akthara alhaditha anhu, imemzungumzia kwa urefu Sayyiduna Isa, na hatuwezi yote hayo ambayo kwamba yamezungumzwa kwa urefu ndani ya Qur'ani kuyazungumza katika dakika fulani kwa masiku fulani, Ijumaa mpaka Ijumaa, nusu saa, hatuwezi kuyazungumza yote. Kwa hiyo ni kuangalia tu baadhi ya sehemu na baadhi ya jawani za Sayyiduna Isa tukazizungumzia. Qur'ani ni kama Mtume alayhi salatu wassalam alivyotuambia, wa ahsanul qasas hadha alquran, masimulizi mazuri kabisa ambayo la raiba fi ni hii Qur'ani. Mengine labda waweza wakapata ikawa kuna habari zimepunguzwa au kuna habari zimezidishwa au sizo kabisa, lakini Al-Qur'an Mola Subhanahu wa Ta'ala ameifanya ndio ahsanul qasas, na ndio ukisoma Qur'ani utaona sehemu kubwa ndani ya Qur'ani ni kutupa mambo ya kitarikhi. Hili utalilahidh lau wewe ni msomaji wa Qur'ani. Kama si msomaji wa Qur'ani huwezi kulelewa hili, lakini ukisoma Qur'ani utaliona hili limekusimamia kwamba Qur'ani yatupa akhbar, yatupa tarikh, yatupa mambo kadha wa kadha ambayo ndio ahsanu alqasas kama Mtume alayhi salatu wassalam alivyotuambia. Sayyiduna Isa ibn Maryam ambaye ni mtume aliyopata mtihani mkubwa sana. Amepata mtihani kwa Mayahudi, amepata mtihani kwa Manasara, na mtihani aliopata kwa Mayahudi kama tulivyoishiria, Mayahudi ndio waliotaka kumuua, na Mayahudi wakamuita Azani ibn Zania, mtume Mwenyezi Mungu Subhana, lakini wakampa jina hilo, mzinifu, kijana cha mwanamke aliyokuwa mzinifu, wal iyadhu billahi ta'ala min dhalik. Na manasara nao wakafika daraja kubwa, qalat an-nasara al-masih ibn Allah. Manasara nao kama Qur'an ilivyotuambia wakamfanya al-Masih ni ibn Allah, ni kijana cha Mungu, ambayo yote hayo sio. Kwa hiyo hakika ya Sayyiduna Isa tutaipata tukisoma Al-Qur'an Al-Karim. Na tuliishiria kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala hakumtaja Isa tu mara 25 ndani ya Qur'ani kwa jina la Isa, na akamtaja kwa laqab ya Al-Masih mara 11, bali amemtaja mama yake Maryam, na ndiyo mwanamke wa kipekee ambao kwamba ametajwa kwa jina ndani ya Qur'ani. Hakuna mwanamke mwingine aliotajwa kwa jina ndani ya Qur'ani ila ni Maryam. Sasa tafuta hikma yake nini? Na wanawake waliokuwa wameshikilia daraja za juu, waliokuwa na utukufu wako wengi katika tarikhi, Kwa nini Qur'ani isimtaje ila Maryam peke yake? Ayu sirrin fi hadha, kuna siri gani katika hili? Sasa hapo ni uangalie kupeleleza ili upate ile siri ambayo kwamba imepelekea kuwa Qur'ani isitaje jina la mwanamke yoyote ila Maryam. Kwa hiyo Qur'ani ikamtaja mama yake Isa ambaye kwamba ni Sayyidatuna Maryam al-Adhra, na tukaishiria kwamba Qur'ani imekwenda mbali zaidi mpaka nyanya yake Isa, idh qalat imra'atu Imran. Imra'atu Imran huyu ndio nyanya yake Isa alomzaa Maryam, na Maryam ndio alomzaa Isa. Sasa angalia Qur'ani ilivyokwenda mbali katika habari ya Sayyiduna Isa ibn Maryam. Na Maryam alipopewa bishara ni malaika, idh qalat almalaikatu ya Maryamu inna Allaha yubashiruki bikalimatin minhu ismuhu almasihu Isa ibn Maryam wajihan fi dunya wal akhirati wa min almuqarrabin wa yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahala wa min as-salihin. Na Maryam apewa bishara hii, mwenye kumpa bishara ni malaika, idh qalat almalaika. Na hapa imetumia almalaika, lakini mufassirun watuambia almuradu bidhalika Jibril, mlengo au mkusudiwa ni Jibril alayhi salam, yule ambaye kwamba alikuja kwa nana Maryam ikawa amefanya tamathul, hakuja kwa sura za kimalaika. Malaika Mola Subhanahu wa Ta'ala amewaumba maumbile ya kimalaika, na maumbile walioumbwa nayo ni kwamba wana mbawa, kwa ushahidi wa Qur'ani, alhamdulillahi fatiri samawati wal ardh ja'ilil malaikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba' yazidu fil khalqi ma yasha inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Aya hii Mola Subhanahu wa Ta'ala atuonyesha malaika namna alivyoumba, ja'ilil malaikati rusula. Mungu amewafanya malaika hawa ni mitume, kila mmoja ametumwa kwa jambo lake. Wewe una masulia kadhaa, wewe una masulia kadhaa. Kisha Mola atuambia uli ajniha, malaika wenyewe ni wenye mbawa. Kisha Mola Subhana akabainisha mbawa zenyewe ziko namna gani, akatuambia mathna, kuna wengine wana mbawa mbili mbili malaika, wa thulatha, kuna wengine mbawa ni tatu tatu, wa rubaa, kuna wengine ni nne mbawa zao. Angalia ile tofauti. Na taban kula aliokuwa na nyingi huwa daraja yake ni kubwa, kwa sababu Sayyiduna Jibril, Qur'an imetaja mathna wa thulatha wa rubaa, lakini Jibril alayhi salam Mtume alimuona kwa sura za kimalaika mara mbili. Mtume alimuona Jibril fi suratihi almalakiyati, katika sura zake za kimalaika na hizo mbawa alimuona mara mbili. Ama mara nyingine ambazo kwamba Mtume alimuona Jibril na ilikuwa ni mara nyingi sana, ilikuwa akimuona kwa tamathul, kujifananisha, haji kimalaika, akija kwa sura za ule sahaba Dihya al-Kalbi kama ilivyothubutu katika ahadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini kumuona kwa sura za kimalaika ana mbawa alimuona mara mbili. Walaqad raahu bil ufuqil mubin wama huwa ala alghaibi bidhanin. Kwanza alimuona Makka na akamuona walaqad raahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa idh yaghsha as-sidrata ma yaghsha ma zagha al-basaru wama tagha laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Soma kwa tafsil katika tafasir utaona hizi mara mbili, na alimuona akiwa ana mbawa 600, sittumiati janah, ana mbawa 600, ikiwa huko kuna thulatha, kuna mathna na thulatha wa rubaa, lakini Mola akatuambia yazidu fil khalqi ma yasha, sio akatuambia zimetoka wapi hizo 600. Yazidu fil khalqi ma yasha, Mungu katika kuumba azidisha atakacho. Kwa hiyo Jibril ana mbawa 600 na Mtume alimuona katika sura ya kimalaika mara mbili. Sura nyingine alikuwa akimuona kwa tamathuli kama namna na Maryam alimuona, fatamathala laha basharan sawiya. Jibril alipokuja kwa nana Maryam, idh qalat almalaikatu ya Maryam inna Allaha yubashshiruki bikalimatin minhu, Mwenyezi Mungu akupa bishara bikalima, Kwa kilma minhu ambacho kwamba chatoka kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu. Kilma chenyewe kama tulivyosema, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kwa hiyo kun ndiyo ambayo kwamba ilimpatisha Sayyiduna Isa, na ndiyo akaambiwa yubashiruki bikalimatin minhu, kwa kilma ambacho kwamba chatoka kwake Mwenyezi Mungu, nao ni ile kuni ambayo kwamba ndiyo ilompatisha Sayyiduna Isa alayhi salatu wassalam. Bikalimatin minhu, kukatoka na laqab ismuhu al-Masih, jina lake ni Masih. Na kama tulivyoashiria na walivyoashiria ulama ni kwamba neno la al-Masih ndani ya Qur'ani kwa Sayyidina Isa limekuja mara 11. Na hapa kuna nukta kwamba Sayyiduna Isa ndani ya Qur'ani ameitwa al-Masih mara 11. Ad-Dajjal naye ajulikana kwa hadithi za Mtume kwamba ni al-Masih. Mal farqu bainahuma, nini tofauti baina ya Masihi ya Isa na Masihi ya Ad-Dajjal? Allahumma inni a'udhu bik min adhabi jahannam wa a'udhu bika min adhabi al-qabr wa a'udhu bika min fitnati al-mahya wal mamat wa a'udhu bika min fitnati al-masihi ad-Dajjal. Hii ni hadithi na sote tuielewa. Kwa hiyo Ad-Dajjal ni al-Masih, Sayyiduna Isa naye pia ni al-Masih. Sasa mal farqu baina hadha wa hadha, tofauti ya masihi huyu na huyu kwamba ni masih, nini tofauti iliyoko? Naam, ulama wameizungumzia tofauti iliyoko baina ya kwamba huyu ni masih ina maana yake mbali, na baina ya kwamba yule ni masih ina maana yake mbali. Kwa ufupi, kuna akwali nyingi, lakini moja katika akwali ni kwamba Isa kuwa almasih, wasema liannahu mamsuhun biduhuni albaraka, kwa sababu alipakwa duhun, mafuta ya baraka. Hii ni moja katika aqwal walizotaja ulama katika tafasiri. Na yule naye kuwa na ad-Dajjal kwamba ni almasih liannahu mamsuhun ihda ainaihi, sababu ana jicho moja lingine hana, tongo yeye ni kipofu, ana jicho moja. Sasa ile kwamba ana jicho moja lingine hana, ndio kwa naye ni Masih. Kwa hiyo matamshi min haithu dhahir yamefanana, lakini kila moja labeba maana yake. Kisha na la maajabu ambalo Mtume alayhi salatu wassalam ameliishiria ni kwamba huyu Masih Isa ibn Maryam ndiye atakayekuja kumuua al-Masih ad-Dajjal. Al-Masih ad-Dajjal ni mpotevu sana, na Mtume alayhi salatu wassalam amemwelezea al-Masih ad-Dajjal kwamba hakuna mtume yoyote aliyotumilizwa ni Mwenyezi Mungu illa wahadhara ummatahu ad-Dajjala, ila mtume yule aliutahadharisha umma wake na Dajjal. Wa ana akhirul anbiya wa antum akhirul umam, mimi ndio mtume wa mwisho, mtume asema, na nyinyi ndio umma wa mwisho. Ad-Dajjal atatoka kwenu tu, hakuna namna. Wa innahu kharijun fikum la mahala, atatoka kwenu nyinyi hakuna namna, sababu nyinyi ndio umma wa mwisho. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala katika utendakazi wake na hadithi za mtume namna zilizotufahamisha ni kwamba huyu Al-Masih ibn Maryam ndiye atakayokuja kumuua Al-Masih ad-Dajjal. Sayyidina Isa akishuka, na atashuka wakati kuswaliwa, na mwenye kuswalisha ni Al-Mahdiyu. Al-Mahdiyu wetu sisi Ahli Sunna wal Jamaa, sio Mahdi wa Kishia. Mahdi wetu, mahdiyuna nahna ahli sunnati wal jamaa. Kuna mahdi wa Kishia mbali, na hao ni masala yataka maelezo yake mbali. Mahdi wetu sisi ni namna gani, ana sifa gani? Na mahdi wa Kishia imamu wao 12 naye ana sifa gani, ashazaliwa au bado, yuko wapi? Na huyu wetu ashazaliwa au bado, yuko wapi? Haya sasa ni maelezo marefu, wakati hakuna. Alimamu Al-Qurtubi katika tafsiri yake amemzungumzia maneno haya, innal masiha yaqtulu al-masiha, hakika Masih ambaye ni Isa ibn Maryam yaqtulu al-masiha, atamuua al-masihu ad-Dajjal. Kwa hiyo al-masihu ad-Dajjal atakuja kuuliwa ni Sayyiduna Isa, na aqida yetu sisi tuliofundishwa ni Qur'ani na Mtume alayhi salatu wassalam ni kwamba Sayyiduna Isa atashuka akhiru zaman, wa innahu la ilmun lis-saati fala tamtarunna biha Wattabi'uni hadha siratun mustaqim. Na Maryam akapewa bishara, idh qalat almalaikatu ya Maryam inna Allaha yubashshiruki bikalimatin minhu ismuhu almasihu Isa ibn Maryam wajihan fi dunya. Sayyiduna Isa Qurani kampa sifa hii, wajihan fi dunya wal akhirah, ni mwenye wajaha, yani ni mwenye cheo kama Sayyiduna Musa alivyosifiwa, ya ayyuhalladhina amanu la takunu kalladhina adhaw Musa fabarra'ahu Allahu mimma qalu wa kana 'inda Allahi wajiha, katika surati Al-Ahzab. Sayyiduna Musa wa kana 'inda Allahi wajiha, na Sayyiduna Isa naye wajihan fi dunya wal akhirah wa min al-muqarrabin. Mola amempa wajaha, amempa cheo fi dunya wal akhirah, kisha yeye wa min al-muqarrabin, ni katika waja ambao kwamba wamekurubishwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayukallimu an-nasa fil mahdi wa kahala wa min as-salihin. Yeye atazungumza na watu fil mahd, akiwa katika mahd malezi, akiwa ni kijana. Na tulizungumzia na Qur'ani imetuonyesha namna alivyozungumza na watu akiwa yeye ni kijana, maana mchanga kabisa, katika surati Maryam. Fa asharat ilayhi, walipomuuliza Maryam, ya ukhta Harun ma kana abuki imra'a sawin wa ma kanat ummuki baghiya, fa asharat ilayhi, akawaishiria kwa yule kijana. Qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, qala inni abdullah atani alkitab waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aynama kunt wa awsani bis-salati waz-zakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati ila akhir al-ayat. Utaona Sayyiduna Isa alizungumza na watu akiwa ni kijana. Kwa hiyo Qur'ani yamzungumzia Sayyidina Isa, lakini wakati ndio kama ninavyosema mara nyingi haututoshi. Lakini kuna aya moja naona hizi dakika chache tumalizie. Mola katika bishara aliyopewana na Maryam aliambiwa kwamba huyu kijana atakuwa namna kadhaa, na Maryam istaghrabat, akaona maajabu. Qalat anna yakunu li walad walam yamsasni bashar, mimi nitapataje kijana na siyapambana na mwanamume mimi? Qala kadhalika Allahu yakhluqu ma yasha idha qala amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Hiyo ni kazi Mungu ashapitisha, ni amri Mwenyezi Mungu ashaipitisha, kijana atapatikana. Lakini bishara iliyoendelea, wayuallimuhu alkitaba walhikmata wattaurata walinjila. Aya hii katika huu ufupi ilionao katika min haythu almabna, lakini na ukubwa ulioko min haythu almaana, pengine wengi hatujapeleleza. Sayyidina Isa Mola asema wayuallimuhu alkitaba, atamfundisha alkitab. Alkitab, ayu kitabina hadha, walhikma, na Mungu atamfundisha hikma. Ayu hikmatin hadhihi, hii ni hikma gani? Wataurata, na Taurat. Taurati ni kitabu cha Musa. Taurati ni kitabu cha Musa, lakini angalia na uipeleleze Qur'ani, wayuallimuhu alkitaba walhikmata wattaurata walinjila. Injili ndio kitabu aloteremshiwa yeye Isa. Lakini haya matatu ya nyuma hebu tuyapeleleze. Afala yatadabbaruna alquran, Qur'ani lazima ipelelezwe. Nini wayuallimuhu alkitaba walhikmata, atafundishwa kitabu huyo Isa na atafundishwa na hikma. Alkitab, ulama tafsiri watuambia kitabu hapa kilichokusudiwa ni Alquranul Karim. Wayuallimuhu alkitaba, Mungu atamfundisha Isa alkitaba, Qurani. Walhikmata, na atamfundisha hikma. Hikma iliyokusudiwa hapa ni sunna, maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama atafundishwa Isa. Sasa nini faida yake? Basi yeye ana kitabu chake Injil, afundishwe Qurani, afundishwe na sunna, hikma, kwa sababu neno hikma ndani ya Qurani sangine linapokuja hupendelewa sunna, sangine ni hikma tu. Walaqad ataina Luqmana alhikmata an ishkur lillah, lakini saa nyingine hupendelewa sunna.
Wake za Mtume waliamrishwa ni Mola katika Suratul Ahzab, wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma inna Allaha kana latifan khabira. Ayati llahi ni Qur'ani, wal hikma ni sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa Sayyiduna Isa atafundishwa Qur'ani, atafundishwa sunna, atakwenda kuzifanyia kazi wapi? Yeye tayari na kitabu chake ni Injili. Kisha Sayyidina Isa kwamba ana Injili, wewe ukisoma Qur'ani utaona mara nyingi yeye ana Injili na ndio kitabu alichoteremshiwa, lakini huitaja na Taurati. Wa musaddiqan lima baina yadayya min at-Taurah, nimekuja mimi kuisadikisha Taurati. Yeye ana Injili ndio kitabu chake, lakini Taurati ukisoma mara nyingi kwenye Qur'ani utaona Sayyiduna Isa huitaja Taurati. Mvipi hapa? Yeye ana kitabu chake mbali, mbona utaja Taurati? Sasa haya ndio masala yanayotaka ufafanuzi na ulama katika tafasir ndio waweza kutusaidia. Wayuallimuhu alkitaba walhikma, Sayyidina Isa atafundishwa Qur'ani na Sunna. Imethubutu moja kwa moja katika aqida yetu ya Kiislamu kwamba Sayyiduna Isa atashuka akhiru zaman. Hilo limethibitishwa sana na ziko shawahid, ahadithi sahiha. Qur'an imeonyesha kwamba Sayyiduna Isa atashuka kwa sababu barafa'ahu Allahu ilayhi, Mwenyezi Mungu alimuinua uko mbinguni yeye, lakini atashuka. Sasa akishuka hatakuja kuhukumu kwa kile kitabu chake alichoteremshiwa, sababu itakuwa umma wake hakuna tena manaswara. Akishuka umma ulioko ni ummati Muhammad, ambao ndio sisi ummati Muhammad. Kwa hiyo sasa yeye atakapokushuka hatochukua hukumu za Injili kuzitumia, hatochukua hukumu za Taurati kuzitumia, ataitumia Qur'ani na Sunna, kwa sababu wakati ni wa Qur'ani na Sunna. Ndio wayuallimuhu alkitaba, Mola atamfundisha alquran, atahukumu kwa Qur'ani, walhikma, na atahukumu kwa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama Waislamu wanavyotakiwa kuhukumu kwa Qur'ani na kuhukumu kwa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hiyo ni dalili moja ya kwamba yeye atashuka, na Mola atuambia tayari ashatangaza kwamba atafundishwa Qur'ani, atafundishwa sunna, ili hukumu zake zitoke kwenye Qur'ani, hukumu zake zitoke kwenye sunna, sio kwenye Injili. La, hazitotoka kwenye Injili, sababu mtume wa mwisho ni Mtume Muhammad. Yeye hatuseme kwamba Isa ndio mtume wa mwisho. Atashuka yeye, ataswali nyuma ya Mahdi, ataswali nyuma ya Al-Mahdi. Al-Mahdi Mtume alayhi salatu wassalam ametuelezea kwamba ni katika ahlu baiti Rasulillah, atakuja ardhi kujaza uadilifu, na moja ambalo kwamba atalipata Al-Mahdi ni Sayyiduna Isa kuswali nyuma yake kwa hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallama. Kwa hiyo hili kwamba ataswali nyuma ya Al-Mahdi, na Mahdi si mtume, Mahdi si sahaba, Mahdi ni mja mwema, Mola atamtoa zama za mwisho. Al-Mahdi huyu Sayyidina Isa ataswali nyuma yake. Kwa hiyo hukumu itakuwa ni ya Qur'ani, si ya Taurati wala si ya Injili. Hii ndio maana wayuallimuhu alkitaba walhikmata, Mola atamfundisha Isa Qur'ani walhikma, na atafundishwa na sunna, ili hukumu zake zitoke kupitia kwenye Qur'ani na kupitia kwenye sunna. Wat-Taurah, na Taurati. Hapa napo ni mahala pa kupelelezwa. Sayyiduna Isa kitabu chake ni Injili. Hii Taurati mara nyingi huitajia nini yeye? Alimamu Jalaluddin As-Suyuti asema baina ya Taurati na Injili, hivi vitabu vilivyoteremshwa kabla ya Qur'ani, Taurati, Zabur, Injil, vitabu hivi twavifahamu kwa visoma kwamba viliteremshwa kabla ya Qur'ani, lakini ulama watupa sura ya vitabu hivi, na katika sura ambayo kwamba ulama wameashiria katika Zabur, wasema Zaburi ya Sayyiduna Daud hakikuwa ni kitabu cha ahkam, fanyeni kadhaa msifanye kadhaa. La, Zabur haikuwa ni kitabu cha ahkam. Wa ataina Dauda zabura, kilikuwa ni kitabu mawaidh wa amthal, Ni kitabu cha mauidha, ni kitabu cha mifano. Mwanadamu ukifanya kadhaa utavuna kadhaa, ukipanda kadhaa utavuna kadhaa. Wanavyosema ulama kwamba Zaburi haikuwa ni kitabu cha ahkam, ilikuwa ni kitabu cha mawaidh na amthal. Taurati ilikuwa ni kitabu cha ahkam, inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyuna alladhina aslamu lilladhina hadu. Taurati ilikuwa ni kitabu cha ahkam, lakini sasa baina ya Taurati na Injil wanavyotuambia ulama, at-Tauratu aslun wal-Injilu far'un anhu. Taurati ndio asli. Baina vitabu viwili hivyo ukivilinganisha, ulama watupa ibara hii, Taurati ni asli, Injili ni far'i ya Taurah, al-Injilu far'un anhu. Hadha kalamu al-ulama. Na mmoja ni Jalaluddin As-Suyuti ambaye tumesoma, ameishiria maneno haya kwamba Taurati ndiyo asli, Injili ni far'i ya Taurati. Kwa hiyo ndio Sayyiduna Isa ibn Maryam, ukimsoma mara nyingi ndani ya Qur'ani utamwona yeye ni mwenye Injili, lakini wa musaddiqan lima baina yadayya min at-Taurah, nimekuja kuisadikisha Taurati. Hakuja kuitangua Taurati wala kuiondosha Taurati, ibakie vile vile, na yeye amekuja kuisadikisha Taurati. Sayyiduna Isa ibn Maryam alayhi salatu wassalam, tukisoma Qur'ani tutapambana na mengi sana yaliyofungamana na Sayyiduna Isa. Sayyiduna Isa, Mola Subhanahu wa Ta'ala alimpa ayat, au kwa lugha iliyozoeleka almu'jizat. Neno muujiza ndio lugha ambayo kwamba yatumika sana kwa waandishi, yatumika sana kwa makhatibu, lakini ndani ya Qur'ani hakuna neno muujiza, la mufradan wala jam'an, hakuna mu'jizatun wala hakuna ndani ya Qur'ani yote neno mu'jizat, hakuna. Soma Qur'ani uangalie, utaona haya ninayokuambia. Lakini kule mtume alikuwa na muujiza, ndio lugha inayotumika. Qur'ani inapotumia hili neno la muujiza kwa mitume, hutumia neno aya, ifradan au ayat. Sayyidina Isa aliwaambia Banu Israila, wajiitukum biayatin min rabbikum, wajiitukum biayatin min rabbikum fattaqullaha wa ati'un, nimewajilia biaya. Sasa hili neno aya ndio sisi leo tunasema miujiza, lakini Qur'ani haikutumia mahala popote neno la muujiza. Inapotumia hilo lenye maana ya muujiza, Qur'ani hutumia neno aya. Wa rasulan ila bani Israila anni qad ji'tukum biayatin min rabbikum anni akhluqu lakum min at-tini ka hay'ati at-tayr fa'anfukhu fihi fayakunu tayran bi'idhnillah wa ubri'u al-akmaha wal abrasa wa uhyi al-mauta bi'idhnillah wa unabbi'ukum bima ta'kulun wama tadakhiruna fi buyutikum inna fi dhalika laayatan lakum in kuntum mu'minin wa musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurah wal uhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaykum wajitukum biayatin min rabbikum fattaqullaha wa ati'un. Kwa hiyo Qur'ani yatumia neno aya, haikutumia neno muujiza. Leo ulama hutumia neno muujiza ili tupate kuelewa, na ndio ukitumia neno la muujiza mtu atakuelewa. Sayyiduna Isa, Mola Subhanahu wa Ta'ala alimpa muujiza, alimpa aya, na moja katika miujiza aliyopewa, wa ubri'u al-akmaha wal abrasa wa uhyi al-mauta, wa uhyi al-mauta, na huisha waliokufa. Kadhia ndefu, kadhia ya wa uhyi al-mauta. Kadhia hii utaona Yesu na Isa biidhnillah, sio kwa uhodari wangu, biidhnillah, kwa idhni ya Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu hashindwi ni kitu. Mwenyezi Mungu hashindwi ni kitu. Angalia Suratul Baqara, Suratul Baqara ndani kuna sehemu tano katika Suratul Baqara zaonyesha kuna watu walikufa kisha wakahuishwa. Suratul Baqara peke yake, sio Qur'ani yote. Mimi nakwambia sura moja tu, na wewe kuanzia sasa nenda ukasome upeleleze, na nitakutajia baadhi ya sehemu. Sayyiduna Musa alipowalingania Banu Israil walikuwa na takaburi kubwa. Wa idh qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allaha jaharatan Hatukuamini mpaka Mungu tumuone wazi namna hii. Mambo ya kuambiwa kuna Mungu, kuna Mungu, kuna Mungu, la, mpaka tumuone wazi. Yule mwalimu mmoja siku moja alikuwa akisomesha, na yeye katika wale wenye fikra hakuna Mungu, ikawa awaambia wanafunzi wake, mwaniona mimi hapa? Wanafunzi wameona mtu kuona. Nimevaa nini? Umevaa kadhaa. Nimeshika nini? Umeshika choki. Na huu ni nini? Ni blackboard. Basi ikawa yeye kule anachosema wanafunzi wamjibu. Akamwambia, je, Mungu mwamuona? Wale wakasema hatumuoni. Basi kwa jawabu ni kwamba hakuna Mungu. Kuna wanafunzi alisimama pale pale akamwambia wanafunzi, nataka kuuliza, ustadhi mwamuona? Hamuoni? Tumuona. Nguo alizovaa mmeziona? Hamzioni. Blackboard mmeliona? Hamlioni. Choki aliyoshika mmeiona? Hamuioni. Je, akili yake mmeiona? Wanafunzi wakasema tuione. Sema ustadhi hana akili. Kama akili hatuioni, hana akili. Angalia ile hoja iliyotumika, eti kutomuona Mungu ndio hakuna na kutoona akili. Sote tuna wazimu, sababu kila mmoja ana akili haioni, maana tunazishaa sote. Sayyiduna Musa wale Banu Israili walipomwambia hatuamini hatta nara Allah jahara, Qur'ani yatuambia fa akhadhatkum as-sa'iqatu wa antum tanzurun thumma ba'athnakum min ba'di mautikum, kisha tuliwafufua baada ya kufa kwenu. Hiyo Qur'ani yatuonyesha waliokufa kisha wakafufuliwa wakaishi. Thumma ba'athnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun. Hapo ni mahala pa kwanza katika Suratul Baqara. Mahala pengine hii sura yenyewe imeitwa sura ya ng'ombe. Soma habari huyo ng'ombe kulitokea nini? Kisa cha ng'ombe yule alomuua ami yake kwa ajili ya mali yale, ikawa kumeingia mzozo kwa Banu Israila, watu wakaja kwa Sayyidina Musa. Musa akamwambia inna Allaha yaamurukum an tadhbahu baqara. E Musa ya akhi, kuna mtu ameuliwa, tuambie kuchinja ng'ombe, hakuna harusi bana wala Christmas. Kuna mtu ameuliwa, tuambie tujue. Angalia walivyokuwa shindani Banu Israila. Lakini mwisho yote Mola akatuambia nini? Katika kule kuchinja ng'ombe, faqulna dhribuhu bibadhiha, mpigeni huyo maiti kwa baadhi ya ng'ombe aliyochinjwa. Baadhi ya ng'ombe akachukua sehemu ile ng'ombe akapigwa ile maiti. Faqulna dhribuhu bibadhiha kadhalika yuhyi Allahu almauta wa yurikum ayatihi. Ndugu zangu, wakati hautoshelezi, lakini Sayyidina Isa twapenda kumwelezea kwa maelezo ya Qur'ani, si maelezo ya wengine ambao kwamba ni kumkosea adabu. Kwa hakika Sayyidina Isa zile fikra alizonazo, maelezo alionayo sio namna ile. Sisi tuna akida sahiha kuhusu Sayyidina Isa, wa anna Isa Abdullahi wa rasuluhu wa ibnu amatihi wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu. Hii ndio aqida sahihi ambayo kwamba alaiha nahya wa alaiha namut wa alaiha nub'athu insha Allahu ta'ala min al-aminin. Wallahu yaqulu al-haqqa wa huwa yahdi as-sabil. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.